Serikali ya awamu ya tano chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imeimarisha huduma za afya nchini hususan katika sekta ya matibabu ya moyo kwa kusomesha wataalamu wengi wa afya katika matibabu ya kibingwa, kujenga hospitali za kisasa na kununua vifaa tiba vya kisasa. Kutokana na kuimarishwa kwa huduma hizo, matibabu yote ya kibingwa ya magonjwa ya moyo yanafanyika hapa nchini katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ikiwa serikali isingeimarisha huduma hizi za kibingwa na kuweza kupatikana hapa nchini, ingewawia vigumu Watanzania kupata huduma za kibingwa za matibabu ya moyo, hasa kipindi hiki ambacho dunia nzima inakabiliwa na janga la virusi vinavyosababisha ugonjwa wa korona COVID-19. Kwani kila nchi ilikuwa imefunga mipaka yake na hivyo kutowezekana kwa mtu yeyote kuweza kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kabla ya huduma hizi kuanza kutolewa nchini, wagonjwa wengi wenye matibabu ya moyo yaliyokuwa yanahitaji matibabu ya kibingwa ikiwepo upasuaji mkubwa, walikuwa wakipewa rufaa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufuata matibabu hasa nchini India, Saudi Arabia, Ulaya, Marekani na kwingineko. Tumsikilize mkurugenzi mtendaji wa JKCI Profesa Mohamed Janabi akieleza jinsi ambavyo kupatikana kwa huduma hizi kumeweza kuokoa maisha ya Watanzania wengi hasa kipindi hiki cha ugonjwa wa korona.
Jina langu ni Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, na vile vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Kuanzia katikati ya mwezi wa tano, namba yetu ya wagonjwa imeongezeka na sisi tumekuwa tukifanya operation nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida katika kipindi kama hiki kule nyuma. Na kitu kimoja ambacho tumeshuhudia ni kwamba hata wale wagonjwa ambao hatukuwa kawaida tunawategemea kuwaona hapa au wanaolipa moja kwa moja kwa fedha taslim cash. Kwa mfano tu Watanzania wenzetu wenye asili ya Kiasia, Ismailia, Hindus, Bohora, Sunni, Shia, Goa na kadhalika, tumewafanyia zaidi ya 16. Na wengi wao hata ukiongea nao ni kwamba kwa sababu ya mipaka kufungwa huko wanakotaka kwenda, whether ni India, Afrika Kusini, Ulaya na Marekani. Tulikuwa juzi tuna mgonjwa ni ana ndugu zake wako Dubai, kwa hiyo Mashariki ya Kati. Hawa wote kwa sababu ya mipaka ya nchi hizo kufungwa kwa sababu ya janga linaloendelea la corona huko kwenye nchi zao, hawa wagonjwa walikuwa hawana chaguzi lingine au option nyingine, bali walikuja hapa kwenye taasisi, na nashukuru timu yangu sana, nashukuru Mungu kwamba tumeweza kuwafanyia upasuaji mkubwa, wengine wa kupandikiza mishipa ya damu, bypass surgery, wengine wa kuwekea pacemakers na wengine vifaa mbalimbali kwenye moyo. Kwa mafanikio makubwa, hatujapoteza mgonjwa hata mmoja. Sasa hii sisi imetuongezeshea hamasa na kushukuru serikali, kwa sababu najaribu kufikiria kama daktari wa moyo, hawa wagonjwa wote kipindi kama hiki, nchi nyingi bado huko zimefunga mipaka, wangekwenda wapi? Na sheria kusema kwamba labda wengine tungewapoteza, kwa sababu kama wale waliokuwa wamepata mistuko ya moyo na kuwapandikiza mishipa ya damu, au wale waliopata mshtuko wa moyo heart attack, ni kwamba kama wasingewahi kuja kwenye taasisi, kwa sababu ni kwamba madhara yake yanakuwa makubwa, kwa sababu moyo unaweza ukasimama ghafla. Lakini wote kwa mafanikio makubwa tumeweza kuwafanyia, na hata leo hii Ninapozungumza na nyinyi tarehe 5 mwezi wa 8, hapo juu sasa hivi tunapandikiza mishipa ya damu kwa mgonjwa mmoja ambaye naye kwa kawaida angeenda kutibiwa nje ya nchi kwa sababu huo uwezo wanao. Kwa kubwa nalo mambo machache makubwa ninayotaka kusema. Kwanza, moja, kuhamasisha Watanzania wenzetu kwamba taasisi yenu ipo. Tuna uwezo mkubwa sana sasa hivi wa kufanya hizi operation za upasuaji wa moyo mkubwa. Tafadhali wale wanaohitaji kuja kufanya uchunguzi au kuangalia hali zao tunawakaribisha. Lakini la pili kubwa sana ni kuishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa, na tunazidi kuona manufaa yake. Na somo kubwa katika hili, maana najaribu kuangalia nchi jirani wenzetu ambao hawana huduma kama hizi. Tuna mgonjwa ambaye alitakiwa kutoka Malawi anashindwa kuja kwa sababu ya mipaka kule kubanwa. Tuna wagonjwa wa DRC na tuna mgonjwa mmoja alikuwa atoke Nigeria, lakini bahati mbaya naye kule mpaka imefungwa, ameshindwa kuja. Sasa unaona, kwa Watanzania tumepata bahati, tunatakiwa kushukuru sana serikali, tunatakiwa kushukuru Mungu kuwa na hospitali kama hii ambayo huduma zinaendelea kutolewa hata hiyo mipaka huko nje kufungwa.
Khuzaima Khanbhai ni daktari bingwa na mtaalamu mbobezi wa moyo na mzibuaji wa mishipa ya damu ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Anaeleza jinsi wanavyotoa huduma za kupima mishipa ya damu ya moyo, kupandikiza vifaa visaidizi vya moyo ambavyo vinausaidia moyo kufanya kazi vizuri, kitaalam pacemaker, na kuzibua mishipa ya damu ya moyo ambayo imeziba na kushindwa kupitisha damu vizuri.
Jina naitwa Dr. Khuzaima Khanbhai, ni daktari bingwa wa moyo wa taasisi ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute hapo Dar es Salaam. Leo kidogo nitaongelea kuhusu matibabu mbalimbali ya moyo ambapo huduma hizi zinapatikana hapo kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Mojawapo tutaongelea ni kwa njia tunayozibua mishipa wa moyo au tunaowekea betri wale ambapo wana shida ya mfumo wa umeme wa moyo. Wakati huu ngumu na majanga ya korona inayoendelea kwenye nchi mbalimbali, sisi tunaendelea kutoa huduma kwa nchi yetu na kwenye taasisi yetu ya moyo kuhusu ugonjwa wa moyo na ugonjwa mbalimbali za moyo. Mojawapo ni hizi, kama mtu akikuja na kitu inaitwa heart attack au mshipa za moyo zimekuwa zimeziba, na nyingine ni ambapo mtu akipata shida kwenye mfumo wa umeme wa moyo ambapo inaitwa heart block, ambapo watu wagonjwa wanaiwekewa betri kwa kuishi na kuendelea kuishi kwenye maisha yao. Tunashukuru sana serikali kwa kuboresha huduma za afya nchini na kuleta mitambo mpya ambapo zimekuwa installed kwenye hospitali mbalimbali za nchi, na mojawapo ikuwe Jakaya Kikwete ambapo tuna mfumo mpya za cath lab zitaboresha huduma zaidi na kutibu watu wa Tanzania na watu mbalimbali kutoka nchini karibuni za kigeni na bara Afrika. Wakati huu janga la corona inaendelea dunia nzima, wakati sisi taasisi ya moyo tulikuwa tunaendelea kutoa hizo huduma nchini, kuna watu wengi bado walikuwa hatujatambua sisi. Kwa sisi hiyo janga la corona imekuja kwa wakati uzuri, na tumeona kwamba kuna watu wengi sasa wanatutambua kwamba wakati huu ngumu ambapo mgonjwa anaweza angesafiri nje ya nchi, amekuja kwetu na tumewatibu na tumewekea betri pacemaker na tumezibua shipa zao za moyo kwa mfumo ambapo angeenda nchi za nje angetumia hela nyingi zaidi, na matibabu ile ile angepata hapo angepata nje na amepata huko kwetu hapo Tanzania. Huu huduma zetu za afya ambapo imeboreshwa na serikali, tunashukuru sana serikali, na tunaambia Watanzania Wote kwamba hizi huduma sasa hivi zinapatikana huku kwetu, na wakiumwa ugonjwa wote wa moyo wanaweza kuja kwetu hapo taasisi yetu ya Jakaya Kikwete na wanaweza kupata hizo huduma. Kuna wagonjwa wengi tumewapata ambapo walikuwa wanatibiwa nje ya nchi, walifanyiwa upasuaji wa moyo zamani au waliwekewa betri, lakini bado walikuwa hawajui kwamba hizo betri waliowekewa wanaweza kuja kwetu kwa angalizo zaidi na kuendelea na matibabu zao. Hao walikuwa wanasubiri kwa mipaka ambapo zilifungwa zifungue, au waende India wakafanyiwe hizi au nchi nyingine ili wafanyiwe interrogation au waendelee kuangalia afya zao. Lakini baada ya kuenda kwenye maonyesho yetu wakati stall yetu ya Sabasaba, wakapata rufaa wakuja kwetu na wakapata hizo huduma ambapo walikuwa hawajui mpaka leo kwamba hizo huduma zinapatikana kwetu. So pia hiyo yani imetuletea furaha kwamba wagonjwa sasa hivi yani wanajua kwamba sisi tupo kwa ajili ya Watanzania wote na wageni ambapo wako nchini ambapo hawezi kurudi kwao, lakini wana shida ya moyo wanaweza kuja kwetu na tunaweza kutoa matibabu kama wanavyoweza ustahili kupata nchini yao au nchi za geni nje. So tunawaambia wagonjwa wote ambapo wana shida ya moyo au wamewekewa kifaa cha moyo au wamewekewa betri au kawekewa stenti au wamefanyiwa upasuaji ya valve, tunaomba waje kwetu, tupo kwa ajili ya hao wagonjwa na tunaweza kutoa matibabu kwa hao wagonjwa na tunaweza kufuatilia, na wasione hofu kwamba mipaka zimefungwa na hawezi kusafiri ili wasitapata matibabu ya moyo.
Mtazamaji, hawa ni baadhi ya wagonjwa wakieleza namna ambavyo walipata matibabu ya kibingwa katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kipindi ambacho dunia inakabiliwa na janga la ugonjwa wa korona.
Mimi Vinaykant Chandulal Shanghvi nimezaliwa Zanzibar 1944 6th January. Naishi Iringa. Kuja na hapa nimemwona na Profesa Janabi na Dr. Kuzema. The whole team is ni watu wazuri sana wote, na huduma unachopata wala sina la kusema sifa zao, maana sifa ziko tu, very polite, alafu huduma zote wala hachukui, sio kama nachukia au nini, hapana, kabila yote huduma napata vizuri sana. Vile vile the price wise it is very reasonable. Whenever nimempigia simu mimi hapa kutoka nyumbani, kama mimi na matatizo hiyo hiyo na hiyo, kwa Profesa Janabi na Kuzema wote wawili nimezungumza naye kwenye ofisi yao, amenishauri mimi fadhali mimi niweke pacemaker. Pacemaker aliniambia ziko aina mbili za milioni 8.5 na milioni 10.5. Sasa ile 10.5 inaonyesha connection mbili ziko. Electrode anasema, these are the medical terms which I don't remember exactly, lakini ina waya mbili hivi, moja inapitisha damu, moja inatoa damu kwa kuzunguka kwenye moyo. Na baadaye mimi hii ishafanyia, mimi nimeamua fadhali niweke ile bei kidogo juu, sipate sumbufu tena kupasuliwa tena. Na shauri vile vile ilitoka na mganga, niyo kitu kimoja, akasema mzee, kama unaweza, if you can afford, fadhali nenda kwa hiyo 10.5. That was 28. Tarehe 29 on Monday, I was the first patient to be taken kwenye theater room. Nimepasuliwa na ameweka na nini, alifanya ni hapa tu ile afanyi kazi ile na injected, lakini kila kitu mimi kwa masikio yangu nasikia anavyozungumza Na nini, au waganga wote. Na nimeona waganga wote wanazungumza, aliotaja jina yao na nini na nini, hivi hivi, naendelea hivi, sasa tunafanya hivi. Mimi nasikiliza tu, na kuna mtu sijui wanakaa kwenye iPad na nini kuzunguka, anazungumza na mganga mwingine kama wazee, watu wa zamani. Kila mtu akisema fanya hivyo fanya hivyo, alikuwa hatufuatilii. Mimi nakumbuka hata wajukuu alikuwa nasoma shule kule, niliambia kama atoe bima hao na afungue account ya watoto. Nilikanifungulia account yake na nini, na mimi watu amenisauri bana, mzee, hii chukua. Wafanyakazi wangu wote dukani wanaye NHIF insurance. Sasa mimi nilikuwa sielewi vizuri sana mambo hayo yote, lakini baadaye mnaona kila watu wengi sana wanakuja hapa hapa hospitali hii, wanakuja na kadi ile. Sasa nimemuuliza, sasa hii ni hao watu wa bima hao, analipwa na kampuni. Mbona? Ambaye na mimi ningekuwa naye hiyo NHIF insurance, basi mimi ningepata msaada kubwa sana, na wala singeomba kwenda kuomba loan kwa watu kupata utibabu yangu. Basi hii ilichopita imepita, lakini sasa ukiona sasa hivi wewe umegundua, nikishazungumza na mtoto, mtoto akate NHIF make mke wake, watoto wawili na mimi na mama. Kwa pande yangu hii hospitali hii mi nazungumzia kwa wananchi wote, kama na matatizo fadhali, tafadhali sana bana, ashughulikie hapa kwanza, hata kama na hela au nini, lakini the best services and the treatment and everything is being provided by the whole team.
Jina naitwa Manav Sangwi, ni mjukuu wa Vinekant Sangwi ambaye alilazwa hapa Jakaya Cardiac Institute. Ilikuwa siku tarehe 5 mwezi wa 6 ambayo nilipigiwa simu na bibi wangu kwamba babu haendelei vizuri, hawezi kupumua, ili wakaniambia kesho wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya check up yake. Ili tarehe 6 wakatoka Iringa kuja Dar. Ilikuwa siku ya Jumapili, ili siku ya Jumatatu tukaenda for his checkups. Tukagundua ana matatizo ya moyo, alikuwa na blockage ya 60%. Basi tukaja hapa Jakaya Cardiac Institute, tukakutana na Profesa Janabi na Dr. Kuzema, wakafanya checkups and all, wakagundua kuna blockage. Wakatoa wazo kuweka a stent kwenye moyo. Basi tukamfanyia hivi, tukamwekea stent, alafu akapata discharge, alafu baada ya wiki moja wakatuambia tuje tena for his checkup if the pulse rate is okay. Tukasema fine. So after a week tukaenda kwa Dr. Kuzema for his checkup, but the pulse rate zilikuwa bado as same, zilikuwa between 35 to 40. Ili wakatoa suggestion tuweke a pacemaker. Ndo tuka decide tukaweka pacemaker yake hapa hapa Jakaya Cardiac, Kikwete Cardiac Institute, tukaweka his pacemaker. After keeping the pacemaker, imemsaidia sana, ambapo anaweza akatembea for like a kilometer to 2 kilometers bila kupata shida yoyote, na anaweza right now he's enjoying his life as normal. He's back to the normal guy who we knew. Hapati shida yoyote as before, kupumua na nini. Now he's completely fine. I should especially thank the doctors to give my grandfather a second life.
Mpenzi mtazamaji, na huu ndio mwisho wa makala hii fupi inayoangazia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na namna ilivyotoa huduma katika kipindi hiki ambacho Dunia inakabiliwa na janga la korona, hususan katika suala la utoaji huduma kwa upasuaji mkubwa wa kusimamisha moyo na kupandikiza mishipa ya damu ya moyo ambao umefanyika hapa JKCI, taasisi iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube kwa jina la Taasisi ya Moyo TV, akaunti ya Twitter, Facebook, Instagram kwa jina la Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete.